Nisingependa kusikia ya kwamba kuna mfanyabiashara anaonewa au anatishwa atoe fedha ili aidha atengenezewe network au jambo lake linakwamishwa ili atoe nini? Pesa. Watendaji wa serikali, naomba tuelewane kabisa. Mtendaji yoyote wa serikali atakayebainika kwenye ngazi yoyote ile anamkandamiza mfanyabiashara ili achukue pesa, kibarua chake kitakoma hapo hapo. Na mimi ndugu yenu nimebahatika kuishi kwenye mapambano kwa muda kidogo, kwa hiyo woga sina. Haitajalisha wewe ni nani, umeletwa na nani, lakini as long as unaumiza wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha kwa manufaa yako binafsi, na wewe tutakushughulikia binafsi. Tunataka wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha wafurahie uwepo wa serikali ya awamu ya sita, watoke kifua mbele, kwa kuwa rais amekuwa champion wa mafanikio yao. Mikutano anayokuja yeye mwenyewe katika mkoa wetu wa Arusha, lengo ni kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Utalii alioamua kuasisi, lengo ni kuwarudishia uchumi wananchi wa mkoa wa Arusha. Sio pota, sio driver, sio fundi gereji, sio mkulima wa nyanya, kila mtu kwa shughuli yake aweze kufanikiwa. Na sisi wasaidizi wake tunatamani tuitafasiri kwa vitendo ya kwamba mkoa uwe na amani, uwe na utulivu, kila mtu afanye jukumu lake kwa mujibu wa sheria, taratibu. Na ile habari ya kuwafanya wafanyabiashara mateka, akitaka kufanya mimi nitakupigia bana, mimi najua mambo yako bana, unayojua ya kale, tazama sasa amekuwa mapya. Tunaelewana vizuri? Kama alikuwa mwizi huyo mfanyabiashara au alikwepa kodi, hayo ni ya kale. Sasa amekuwa, tuna rais anayetaka watu wafanye mambo yao kwa uhuru na kujiamini katika shughuli zao. Sio sisi tunatumia fursa zetu za kuwakandamiza hao watu. Kwa hiyo nimetamani niwaambie nyinyi, kwa sababu ni watendaji katika sehemu mbalimbali, tuwe sehemu ya kuwa encourage. Ukiwa na wafanyabiashara wenye uchumi mkubwa, wewe unajisikiaje kuongoza maskini? Yani sio jambo jema. Sio jambo jema. Ongoza, wawezeshe watu wapate uchumi wao. Uwe chanzo cha mtu anashukuru. Jana tulikuwa na kikao hapa, amekuja baba mmoja anashukuru, alitibiwa kwenye matibabu na sasa anapewa asante, naenda kupata fursa ya kuuza nini? Bidhaa yangu. Tunataka iwe hivyo. Hawa vijana walikuwa wanaendesha pikipiki wanaonekana wahuni, sasa wanaingia kwenye kupeperusha bendera ya nini? Ya taifa letu. Wanaenda kwenye mashindano ya Afrika, kutoka kwenye kujiendeshea mtaani na kuonekana kibaka. Hicho ndio tunachokitaka, tu transform maisha ya watu, tuwe sehemu ya mafanikio ya mtu mmoja mmoja, kwamba mimi kwa serikali hii ninaona matunda yake. Sasa haiwezekani yeye anapambana huko, wewe unaona unatumia fursa yako ya umekaa unakatafasiri ka sheria kamoja tu. Umekakomalia hako kwa mujibu wa sheria hii. Kumbe kuna vifungu vingine vinampa huyu jamaa unafuu. Kwa hiyo ningeomba sana tulifanyie kazi hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.